Kitu muhimu sana ambacho tunataka leo tujifunze kwamba, andika kichwa cha somo, mimi ni nani? Hivyo hivyo tu, mimi ni nani? Andika nafasi, afu weka kwenye mabano. Kuna kitu muhimu sana ambacho kama tunamtengeneza shujaa mahali hapa wa kiroho, kwamba tunataka tumtoe mtu kwenye utegemezi akue, kukua kiroho. Hivi tumeshaona mtu anavyokuwa kimwili, nini kinaongezeka? Ni urefu, eh? Si ndivyo? Na mtu anapokuwa mrefu ameshakuwa mtu mkubwa, na anaweza akawa mrefu hana umri mrefu mkubwa. Kwa hiyo tunaangalia pia na umri na umbo na mambo kama hayo. Lakini unaposema mimi nimekuwa kiroho, ukiachana na zile dalili ambazo zinaonyesha umekuwa kiroho, kwamba adui hawezi tena kukushika, kukuchezea, una uwezo wa kwenda na kumwataki adui na kusema hiki na kusema hiki. Ukiona umeweza kuyashinda mawili matatu, nasema nimekuwa kiroho. Au ulikuwa huwezi kusoma neno, sasa unaweza kusoma neno, unasema sasa nimekuwa kiroho. Nilikuwa siombi, siwezi kuomba, sasa naweza nikaomba, nimekuwa kiroho. Sasa katika ulimwengu wa roho, kukua kiroho kuna mambo mengi sana. Na Paulo akawa anaongea na Wakorinto akasema, hata sasa naongea na ninyi kama watoto wadogo ambao bado mnakunywa vitu vilaini. Lakini hawa watu waliokuwa wanaongea nao sio watoto wa kimwili, bali ni watoto wa kiroho. Anaongelea utoto wao kule ndani. Sasa ni nini kilichokuwa kinampa Paulo ajione kama yeye ni mkubwa, lakini kuna wengine ni watoto? Sasa yapo mambo mengi ambayo tumekuwa tukiongelea kwa mtazamo utoto, hata kwenye masuala ya tafakari. Unaweza kuwa unaongea kama mtoto mdogo kwenye imani, unaweza kuwa unatafakari kama mtoto mdogo kwenye imani. Kaangalia tu na jumla ya mawazo yako, tunaona huyu mtoto mdogo kwenye imani. Vile anavyoongea tunaona huyu ni mtoto mdogo kwenye imani. Na ndio maana tunaona jinsi ambavyo Ayubu aliongea, tunajua huyu ni mtu mzima kwenye imani. Vile anavyochukulia mambo uharibifu kitokea, shida, ghadhabu, dhiki kitokea, namna unavyoongea, namna unavyojadili ile dhiki yako, halafu unamweka Mungu hapo na Mungu anabaki kuwa Mungu wakati dhiki inaendelea. Tunasema huyu ni mtu mzima kwenye ulimwengu wa roho. Sasa kuna kitu ambacho ule utu uzima unavyokuwepo kwenye mambo ya rohoni, katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa position, ama kwa Kiswahili kinaitwa nafasi. Na ile nafasi huwa inatolewa kila mtu katika level yake. Katika ulimwengu wa roho ana nafasi katika ile level yake. Akiondoka kwenye ile nafasi akakua kiroho, anahamishwa kwenye ile nafasi. Kwa hiyo kuna namna ambapo ufahamu wako, tafakari yako, vile unaongea mambo, vile unayachukulia mambo, kuna namna unahamishwa, unapelekwa kwenye nafasi nyingine, kwenye position nyingine. Na ile nafasi inavyohamishwa pale, shetani anajua kwamba huyu mtu hayupo tena kwenye ile nafasi, yupo kwenye nafasi nyingine. Mungu anajua kwa sababu ndio anayekuhamisha na kupeleka kwenye ile nafasi. Sasa changamoto inakuja pale ambapo umehamishwa kwenye nafasi moja, umepelekwa kwenye nafasi nyingine, lakini wewe uliyehamishwa hujui masuala ya nafasi. Kwa hujijui hata hapo uko wapi. Nini kinatokea? Kinatokea pale mtu anaposema hivi, nilipookoka vita imeinuka. Nilipoanza kukua kiroho vita imeinuka. Hili swali huwa linakuja nini?
Huyu mtu alipookoka, maandiko anasema umehamishwa katika ulimwengu wa giza, umepelekwa katika ulimwengu wa nuru, wa pendo la mwana wake Kristo Yesu. Kwa hiyo pale ni position kwamba umehamishwa. Siku ulivyookoka ulihamishwa, ni position, ninaongelea nafasi. Uliposema Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, tunapokuongoza sala ya toba tunakuhamisha. Ndio maana anasema kwa maana ninyi mzao mteule, ukuhani wa kifalme, watu wa taifa la Mungu, mlioitwa mtoke gizani na muingie katika nuru ya ajabu. Ni position, nafasi, unahamishwa. Uharibifu unakuja wapi? Uharibifu unakuja pale ambapo umehamishwa kwenye nafasi moja, umepelekwa kwenye nafasi nyingine, lakini wewe unawaza kwenye nafasi ya mwanzo. Okay. Umetolewa gizani, umekuja kwenye nuru ya ajabu, lakini maisha yako bado unaishi gizani. Unajua ni mfano wa nini? Umeenda kwenye nyumba ya mtu uliko kuna kaa, halafu ukamtukana, ukamkejeli, ukasema mimi wewe kwanza, kwani hata hapa nilipokuwa nakaa najua nilikuwa nakaa mahali pabaya, mahali pa uharibifu, nilikuwa nakaa sijui nini, halafu ukaondoka. Ndio pale ambapo watu tunaokokaga huwa tunamkana shetani na kumwambia wewe shetani mbaya, wewe ni wa ajabu, wewe ni giza tupu, ninatoka gizani naingia kwenye nuru. Halafu unajikuta umetolewa kule, umetoa maneno yote ya kumkana aliyekuwa na wewe, umekuja huku kwenye nuru, halafu jioni unaenda kucheza kwenye nyumba ile ile uliyotokana. Nini kinatokea? Ndio kinachoendelea sasa kwa watu wengi wa ufalme. Wamemkiri Yesu akamtukana shetani, wameondolewa kwenye ile nafasi, wamepelekwa kwenye nafasi nyingine, lakini kuna namna wanaenda tena kuishi kwenye ile nafasi. Shetani yule yule ambapo ulikuwa unaenda klabu na uko salama, ukishamkataa na kumtukana ukaenda kwenye nuru, ukienda klabu ukasema acha leo nikachungulie, ni kama kuiendea nyumba ambayo mwenye nyumba ulimtukana. Kwa hiyo lazima upate kichapo. Kwa hiyo lazima kila mmoja ajue nafasi yake. Kabla haujaokoka ulikuwa kwenye nafasi gani, na saizi uko kwenye nafasi gani? Tunachopigana watu ni nini? Watu hawataki kujua nafasi. Mimi sitaki kwenye nafasi, sitaki kwenye nafasi. Mimi nataka niombewe tu niondoe. Yaani hataki kujua hata position yake rohoni yukoje. Hata kujijua nimeokoka ama sijaokoka, haelewi. Unamuuliza umeokoka? Si wanasali unaulizwa nini na unajibu nini? Wokovu ni nafasi katika ulimwengu wa roho. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ni position yenye reward. Position yenye reward. Kwa Kiswahili nasema ni nafasi yenye tuzo. Lazima ujijue ya kwamba hii ni nafasi, niko kwenye hii position. Lazima hapa ujielewe ya kwamba umeokoka ama hujaokoka. Lazima uelewe wokovu ni nafasi ambayo tunapewa na Mungu mwenyewe kwa kumpokea mwanae. Sasa je, hiyo nafasi ina reward, ina thawabu? Je, wewe upo kwenye hiyo nafasi? Position yako iko wapi? Lazima useme mimi nimeokoka ama mimi sijaokoka, nataka kuokoka. Yaani lazima hiyo nafasi ujue uko wapi. Tunaposikia maandiko anasema wale waliovuguvugu Bwana anawatapika, anaongelea nini? Nafasi. Kwa maana leo kama uko hapa kwenye nafasi hii, kesho upo hapa. Na ile nafasi huwa inawatambulisha watu hata huko mtaani, kazini, wote wanajua nafasi kwamba yule mama, mnamtafuta mama aliyokoka, yupo. Kuna mama mmoja ameokoka yuko hapo, huwa anasemaga anasali kwa Pastor Myamba, yuko hapo. Kuna nafasi ulisimama ikaleta utambulisho kwa watu ya kwamba umeokoka. Na mataifa wakipigana wanatamani kwenda kushauriwa na wewe.
Nafasi. Sasa ninajaribu kuweka tu utangulizi ili uelewe katika ulimwengu wa roho nafasi zikoje. Kwa sababu pia kuna watu wengi kwa ujumla wao huwa wanapoteza nafasi katika ulimwengu wa roho. Position. Mimi leo ni mchungaji. Hii nafasi sio jina tu. Ni nafasi kamili ambayo imebeba jina na ni position katika ulimwengu wa roho. Sasa nataka uelewe au nataka uandike kwamba kila nafasi katika ulimwengu wa roho ina nguvu yake. Kama vile ambavyo nafasi za duniani katika vyeo zina nguvu yake. Tutafungua kitabu cha Waefeso sura ya pili. Waefeso sura ya pili na mstari ule wa 4 hadi wa 6, tuone nafasi yetu. Maandiko yanasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Amen. Ule mstari wa 6 unasemaje? Akatufufua, alafu kwa hiyo katika ulimwengu wa roho unapompa Yesu maisha yako, unapewa position, unapewa nafasi katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana watu wengi tunauliza, umeokoka ama hujaokoka? Umeokoka. Huu sio ushabiki kwamba tunatamani watu waokoke tu, kwamba tusikie mtu ameokoka. No, tunamuuliza mtu ameokoka ama hajaokoka kwa lengo la kujua position yake katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana kuna mtu mwingine akiwa hajaokoka kumwombea ni shida. Mapepo yanamng'ang'ania. Unabaki unang'ang'ana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina. Pepo linakwambia jamani, hivi nyinyi ni nini? Mbona mnanisumbua? Kwa sababu gani? Position ya yule mtu mwenye mapepo katika ulimwengu wa roho haijakaa katika ulimwengu wa roho, kwa maana ameketishwa na Kristo. Kama umeketishwa na Kristo katika ulimwengu wa roho, nguvu za giza zikija kwako haziwezi tulia dakika moja, zinajificha tu mahali, zikikurupuliwa zimeondoka, kwa sababu sio mahali pake. Wewe kuna nafasi uko nayo. Unapolinda wokovu wako, unalinda nafasi ambayo mtu aliyeokoka anaipata anapomkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anahamishwa, anapelekwa kwenye nafasi katika ulimwengu wa roho, anaketishwa. Na yule uliyemkiri unaketishwa naye. Kwani yeye uliyemkiri yuko wapi? Ukifungua kitabu cha Waebrania sura ile ya 12, Waebrania sura ya 12 mstari wa 2, maandiko yanasema, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, na kuidharau nini? Naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Amefanya nini? Kwa hiyo Yesu alivyoistahimili adhabu, ameenda kuketishwa katika mkono wa kuume wa Mungu katika kiti cha enzi. Na maandiko huku yanasema hivi, ukimpokea na wewe unaenda kuketishwa pamoja naye katika kiti cha enzi katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo katika ulimwengu wa mwili unatembea huko Tandika, huko Mwananyamala, upo wapi, lakini katika ulimwengu wa roho umeketishwa pamoja naye. Kwa hiyo una operate mahali pale pamoja naye. Kinywa chako ni kinywa cha Mungu. Mawazo yako ni mawazo ya Mungu. Umeketishwa pamoja naye. Lazima muamini aelewe nafasi katika ulimwengu wa roho. Hata tunavyofanya kazi ya Mungu, tuna operate kwa nafasi.
Paulo akasema mtu na atujue ya kwamba sisi ni watumishi wa Mungu, ni mawakili wa siri za ufalme. Kwa mimi nikija hapa ninaisimamia nafasi yangu kama mtumishi wa Mungu, lakini wakili wa siri za ufalme. Nikija mahali hapa nikisimama, ninaongea nikimwakilisha Mungu. Ninaziongea siri za Mungu, ninayaongea maelekezo ya Mungu. Ni nafasi ambayo ili ni operate kwenye nguvu ni lazima nikae kwenye nafasi na nielewe nafasi ya kwamba mimi ni nani. Na ndio maana hapo somo la leo linasemaje? Ile mimi ni nani ndio position yako katika ulimwengu wa roho, ndio na nafasi yako. Ukisema nianze mimi kujieleza mimi ni nani hapa, utachoka. Kwa sababu gani? Ninayaelewa yote yale na yapo ndani yangu, na ni lazima nielewe ili yazalishe nguvu. Nikisimama na kuambia mimi ni mtumishi wa Mungu, wakili wa siri za ufalme, ni nabii wa Bwana, ni kinywa cha Mungu kwa watu wake. Nikiongea ni Mungu anaachilia maelekezo kwa watu wake. Nikitamka ni mbingu zimenituma nitamke, ni maelekezo ya mbingu. Ile nafasi ndio inayonipa mimi nguvu. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri sana, hiyo nafasi mbingu inajua, shetani anajua. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, ili ni operate kwenye levels za juu, ni lazima cha kwanza nijue position yangu mimi ni nani. Ili utembee kwenye nguvu ya kuketishwa pamoja na Kristo, ni lazima ujiulize wewe ni nani. Ukishajielewa ya kwamba mimi ni mtu fulani, ile nguvu ya kujielewa wewe ni nani inaanza kutiisha vilivyokuzunguka. Kitendo cha kwenda kazini ukasema hivi, mimi ni mfanyakazi, wananiona mfanyakazi, lakini mimi ni mtumishi wa Mungu katika ofisi hii. Ninasimama kama Yusufu katika ofisi hii. Ninazileta baraka na hawa wanabarikiwa kama Yakobo. Nyumbani mwa Laban alibarikiwa kwa ajili ya Yakobo, na mimi hii ofisi inabarikiwa kwa ajili yangu. Lazima hivyo vitu vielewe. Na muda mwingine ukipata nafasi ya kuongea na boss, unaambia boss, naomba nikueleze mimi ni mtumishi wa Mungu. Ni mchungaji ama ni unani, ni nani, ni nani, utajua wewe, lakini mradi tu ujue ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa position yako ipo nguvu. Na hamna mtu aliyekuwa hapa asiye na cheo katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu cheo cha kwanza ni kuketishwa pamoja naye. Ndio cheo cha kwanza. Yaani cheo cha kwanza ni kuketishwa pamoja naye. Yoyote aliyemkiri Kristo mahali hapa ameketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Ndio tumesoma maandiko. Shetani anajua nafasi ya kila mtu. Unajua shetani kazi yake kubwa, niwapeni siri moja kubwa sana. Shetani hana kazi nyingine ndani ya mtu zaidi ya kumtoa mtu kwenye nafasi yake. Ili aje nipige mimi, lazima nitoe kwenye nafasi mimi nisijijue kama ni mchungaji. Anakutoa tu kwenye nafasi. Anakutoa kwa mawazo, anakutoa tu. Mimi nakumbuka siku moja nyuma huko, kuna nyakati adui alitaka kunidanganya. Adui alitaka kunidanganya. Kipindi hicho tunahudumia ibada zile za Anza Siku na Bwana. Tuna magrupu machache tu. Leo yapo zaidi ya 60 huko. Lakini kipindi hicho nikiwa na magrupu mawili, matatu, si mangapi, hakufika hata 10. Adui akaja akasema, unajua wewe unawahudumia hawa watu, hawa watu wenyewe unatuma hizi ibada, hakuna hata mtu mmoja anayesikia. Halafu hamna chochote, kwanza hamna anayesikiliza, hakuna anayepokea. Yaani ni kama vile unajiongelesha tu mwenyewe hapo, hakuna. Akaniongelesha mpaka baadaye nikasema, lakini ukweli anataka kunitoa kwenye nini? Kwenye nafasi. Nikaanza kusema lakini ni ukweli. Kipindi hicho magrupu yako wazi, unaweza kaandika chochote. Siku hizi huwezi andika chochote mle. Kipindi yako wazi huwezi kuandika chochote. Lakini kamwambia Mungu, nataka udhihirishe ya kwamba Wewe umenituma. Nataka udhihirisha kwamba wewe umenituma, nisije nikatoka kwenye nafasi. Nikasema hivi, nataka watu wote walio kwenye magrupu wanaoumwa wote wapone. Nikatengeneza ibada, nikatamka uponyaji. Kipindi natamka uponyaji kwa wale watu, kipindi hicho hicho nimeongea na Mungu, nikamwambia Mungu, nataka leo ijulikane ya kwamba mimi umenituma kwa hawa hawa, huku nimeenda mwenyewe, na udhihirisho iwe watu wote wapone. Nikatoa ibada, nikaachilia, nikaambia atakayepona ashuhudie. Katika wale watu zilikuja shuhuda. Siku hiyo nimekaa nazisoma zile shuhuda hadi usiku wa manane. Asubuhi nimeamka ni shuhuda, mimi nilikuwa naumwa hiki, mimi nilikuwa naumwa hiki, mimi sijui nilikuwa na hiki, nimepima saizi niko nomo, sijui nimefanya hiki, niko hospitali nimetoka. Yaani zikawa zimekuja shuhuda nyingi, hata sikukumbukaga kumwambia Mungu, kumbe umenituma. Hata sikukumbuka kurudi tena, kwa sababu yale yalikuwa ni udhihirisho. Kwa kilichotokea pale ni nini? Nikakaa kwenye nafasi na kusema yes, umenituma. Sasa kazi yangu ni kuyatimiza mapenzi yako. Nikasimamia nafasi. Kabla shetani hajaja kukupiga, lazima akutoe kwenye position yako, kwenye nafasi yako akutoe. Na ndio maana hata huku kwenye ulimwengu wa mwili wakitaka kukushtaki, si lazima wakuondoe kwanza kazini kwa ajili ya uchunguzi. Huwezi chunguzwa ukiwa kwenye position yako. Na ndivyo hivyo hivyo shetani hawezi kukugusa ukiwa umekaa kwenye nafasi. Ni lazima akutoe kwenye nafasi ili akuguse. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anajua nafasi ya kila mmoja katika ulimwengu wa roho. Amen. Utafungua kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 23 na wa 24. Maandiko yanasema, na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua u nani? Mtakatifu wa Mungu. Anaiongelea nini hapo? Ni pepo linaongea, si ndivyo? Na kutambua ya kwamba u mtakatifu wa Mungu. Yesu akakemea akasema, fumba kinywa chako, mtoke. Na Yesu alikuwa na sababu za kumwambia fumba kinywa chako, usiongeongee sana, sijamaliza bado kazi yangu, usianze kunitambulisha tambulisha, baki hivyo hivyo. Na Mafarisayo nao hawajielewi, lakini mapepo nayo yalikuwa anajua ya kwamba huyu ni mtakatifu wa Mungu. Ni nafasi hiyo. Yanasema umekuja kutuangamiza, kwa sababu Yesu hajaongea chochote, lakini mapepo alivyomuona yakafanya nini? Yakajua nafasi aliyonayo, yakaanza kupiga kelele, una nini nawe? Tuna nini nawe? Wale jamaa walio kwenye ile uwanda wa Gerasi, mnakumbuka? Wakaanza kupiga kelele mpaka wanaomba, kama nilivyo, naomba tuingie kwenye nguruwe. Mnakumbuka? Je, kuna namna Yesu alianza tu kuomba akaanza kukemea, kama kuna mapepo hapa jirani yafichuke, ninatuma upako wa kufichua. Kuna anasema hivyo? Yenyewe alivyomwona Yesu tu, yenyewe akaanza kupagawa. Kwa sababu gani? Position ya Yesu ilikuwa inajulikana kwao pia. Hata wewe wachawi wanajua nafasi yako ya rohoni, position yako. Leo nilikuwa nasikiliza clip moja hapa, kuna mtu amenitumia akaniambia, ametuma clip akasema, baba, hii clip kila nikisikiliza huwa inanichanganya akili. Na mimi nikaisikiliza ile clip. Ile clip ni ya binti mmoja yupo kule Mbutu Kichangani kanisani. Yeye alikuwa mchawi wa kupaa kabisa. Siku hiyo akawa anashuhudia. Anashuhudia, anasema hivi, namshukuru Mungu siku hizi sipai. Hupai wapi? Kama zamani.
Kabla sijaja hapa nilikuwa napaa. Nikasema okay. Watu hadi waliokuwa wanasinzia nikaangalia kuta wanaangalia. Sasa yale mapepo yakaanza, nikaanza kuyahoji. Kwani ninyi mkipaa huwa mnapaa? Inakuwaje kwaje? Ama tunakaga kwenye kaungo kadogo tu hivi tunajipanga, tunaenea. Katika ulimwengu wa roho wanaenea. Hamna mnene, hamna mwembamba, wanaenea na wanawasha. Hao. Sasa akasema hivi kwenye ule ushuhuda. Akasema muda mwingine huwa unakuta wani wale wanaenda na time. Wana muda wao kuanzia saa 6 mpaka saa 9, wana time. Na ndio maana hata wewe ukiona umeanza kukabwa saa 2 jioni, ujue hivyo ni vile vijunior vile vinavyojifunza kukabwa vimeachiliwa vitangulie. Lakini wenyewe wana nini? Sio junior, kuna mtoto hapa mtendakazi wangu anaitwa Junior. Wanasema hey, Junior anakaba. Junior ni nini jamani wazungu? Wadogo wadogo. Mmoja ameshtuka, hey, kumbe Junior, anamwangalia mtoto wake anaitwa Junior. Sisemei Junior huyo. Nasema ujue wale ni mapepo wale wachai wadogo wadogo. Wenyewe ana timing. Sasa akaanza kuniambia, akasema, akaanza kushuhudia pale. Anasema muda mwingine unakuta tu nimechelewa kwenye point, yani kwenye point tunayokutania. Sasa inabidi niwahi haraka kwa sababu saa 6 kamili inabidi ndio tunapaa. Yaani kama unapochelewaga umewahi, unawahi airport, unachukua boda boda, unambia boda boda kimbia, boda boda fanya nini? Kimbia. Akasema na sisi watu naenda tunawachukua, unamchukua mtu unampanda. Yule mtu anakufanya nini? Anakimbiza na kuwaisha wapi? Airport yao. Sasa akasema mfano hapa, kwa mfano kitaka mtu anichukue hapa anipeleke, anasema dege ni sehemu moja tu dege. Dege, namchukua mtu hapa ananikimbiza fast. Nikamuuliza na hapa nachukua hapa wengi tu. Akasema hapa watu hey. Sasa akasema kwa anaponikimbiza vile ndio wale watu wanaotaga usiku wanakimbia, anaamka na hema. Yaani pale kipindi una hema ushamfikisha airport. Kachukua flight yake, wewe una hema rudi huko. Ndio unaamka una hema pale. Sasa kuna point muhimu sana ambayo nilijifunza. Nikamuuliza, kwa hiyo kila mtu mnaweza mkanichukua siku moja, mnichukue na mimi niwakimbize kidogo. Wewe hatumchukui kila mtu. Nikamwambia hapa je? Akasema hata hapa kuna kama wawili watatu hivi hatuwezi kuwachukua. Wengine wanabebeka tu. Sasa nikamuuliza ni yupi mnayeweza kumchukua na ni yupi hamwezi kumchukua? Akasema aliyesimama. Anaongelea nini? Aliye simama. Kwa kuna nyakati mapepo wanakupitishia hasira, yanakupitishia sui nini, uone sui wivu, uone nini. Lengo lake ni kukutoa kwenye nafasi ili utumike. Kwa hiyo yanakuangusha ufahamu wako, ufanye hivi hapa sasa bwana umenuna nuna hivi, unajidai ndio umenuna, kumbe ndio umetengenezwa, baadaye uaishe mtu airport. Wewe unatembea tu unanuna nuna hapo, umenuniana na kila mtu, unadhani ni sifa, kumbe unatolewa kwenye position katika ulimwengu wa roho inayokupa nguvu. Unadhani kwa nini watu wengi wanashawishiwa wasio wanakuja kanisani? Kwa sababu ya nafasi. Ukija kanisani, kitendo cha kusikia, imani inaingia. Imani ikiingia ndani yako inakupa position katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kumbe hata wachawi hawambebi yoyote, hawamkabi yoyote. Kwa akasema sasa akasema hao wenyewe akikukimbiza akibeba, tunaenda naye moja kwa moja, na yeye tunaenda naye, ila yeye anakuwa hajijui, akienda huko ndo anakuwa mpishi. Akasema hao sasa wakipika lazima waonje. Tunakula na ndio wale wanaotaga wanakula chakula usiku. Mnakataa. Sasa kama mnambishia mchawi, basi wewe mchawi zaidi.
Mchawi anasema hivyo. Je, kila mtu anaweza akaenda akawa mpishi kule kwa wachawi akasema aliyesimama? Nikaja kugundua pia sio kwamba aliyeokoka ama ambaye hajaokoka. Aliye kwamba yani umeokoka halafu umesimama. Kwa hiyo unaweza ukaokoka usiposimama ukawa mpishi tu kama wale wapishi wengine wanaokula usiku. Kuna mtu ananielewa? Kwa shikilia nafasi yako. Ielewe nafasi katika ulimwengu wa roho. Ujijue wewe ni position yako katika ulimwengu wa roho ni ipi? Bado umeketishwa katika kile kiti na Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho, ama ulishakiacha kiti wanasemaga hapa kuna mtu yupo hapa. Position yako. Kinywa chako ili kibebe mamlaka lazima kuwe kuna nini? Position. Ndio pale hapo nakuta kuna watu wanakuja anasema, mchungaji, umeongea neno mawili tu yamenikatisha tamaa, lakini nimepokea uponyaji. Position niliyojiwekea ndani yangu kwa Mungu wangu na vile ambavyo nimejiweka pale, je, ninatakiwa niongee maneno 200 ama niongee maneno mawili ama niongee maneno 20? Ninaelewa ya kwamba ninayeongea naye ananisikia. Je, ninahitaji kuongea maneno 200? Hapa nikisema nafasi, kuna mtu asiyesikia ninachosema? Inatakiwa anaweza kusema jamani nafasi. Mmenielewa nini? Nimesema nafasi. Nafasi. Sasa sinakuwa ni kero tena. Kwa sababu ukisema mara moja nafasi, mtu amekuelewa. Na kwa Mungu wetu, kwa nafasi ulionayo, ukisema Baba ninaomba umponye, inatosha. Mungu amekuelewa, kwa sababu position yako wewe katika ulimwengu wa roho mnajuana na Mungu kwamba hapa mimi na yeye tukoje. Na ndio maana nikuulize swali, unapoingia kwenye toba, hivi toba kazi yake ni kufanya nini? Mmesoma kitabu cha Waamuzi, si ndio? Kitabu cha Waamuzi unaona pale wote Waamuzi wote ukipitia wale wote, sawa sawa, utaona kwamba maandiko yanasema hivi, walipotubu Mungu akainua mwamuzi. Kwa hiyo inamaanisha Israel ilipopoteza nafasi, Mungu alifanya nini? Walipotubu, toba inamleta mtu kwenye nini? Inapomleta mtu kwenye nafasi, Mungu anainua mwamuzi, ambaye yule mwamuzi Mungu anaweka wazo, anaweka nguvu. Ukiwasoma kina Gideon, ukiwasoma kina nani, Yafta, kina nani, wote wale waamuzi mliowasoma mle, Mungu ameweka nguvu ndani yao kwa ajili ya kuipigania nini? Israel, ambao wamerudi kwenye nafasi. Kabla hawajarudi kwenye nafasi, Mungu alikuwa na time nao. Walipoiandama miungu mingine, wamehama kwenye nafasi ya kumwabudu Mungu, wameiandama miungu mingine, Mungu naye anawaacha waendelee na mambo yao. Watakapotubu wanarudi kwenye nafasi ya Mungu kuwa mfalme kwao. Nakumbuka prayer point ya jana kwamba muombe Mungu awe nani? Mtawala. Anaporudi kuwa mtawala na wewe unarudi kwenye nafasi yako, Mungu anainua mwamuzi kwa ajili ya kwenda kuhusika na maisha yako. My friend, come back to your position. Rudi kwenye nafasi yako. Kama kuna baraka zitabaki kwenye nafasi yako. Ukipoteza nafasi yako, umepoteza vyote. Kuna meneja aliyefukuzwa kazi alafu akaendelea kuachiwa gari la meneja aendelee kulitumia. Waziri kwa mfano wa mawaziri tumeona amebadilishwa hapa. Kuna waziri ambaye aliondoka na gari lake la waziri lililopita. Ukiambiwa wewe kuanzia leo sio waziri, hilo gari hapo hapo lirudike ofisini. Wewe unarudi kwa daladala hapo hapo ulipo, ndio sheria. Kwa ukipoteza nafasi unapoteza vitu vyako hapo hapo. Kuna wengi hapa hawaelewi, ndio maana kuna watu wengi wanatoa excuses nyingi sana. Mimi siwezi kuja kanisani kwa ajili ya hiki, siwezi kuja kanisani kwa ajili ya hiki. Unapoteza nafasi yako katika ulimwengu wa roho. Nataka sasa mwishoni kabisa tumwangalie Yesu, alafu nifunge. Amen. Tumwangalie Yesu katika kitabu cha Mathayo sura ya 16. Mathayo sura ya 16. Tuanze ule mstari wa 13. Maandiko yanasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Amen. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Tunaona hapa kuna watu walimweka Yesu kwenye nafasi sahihi, lakini kuna watu wengine walimweka Yesu kwenye nafasi sio sahihi. Unaangalia yule aliyekuwa anasema Yesu ni Yohana Mbatizaji, atapokea kweli kutoka kwa Yesu? Anayemwona Yesu tu ni mmoja kati ya wale manabii, atapokea kwa Yesu? Anayesema Yesu ni Yeremia, atapokea? Lakini akasema yule aliyesema wewe ndio mwana wa Mungu aliye hai, amemweka Yesu kwenye nafasi yake. Akasema basi hapo kwenye hiyo position, kwenye huo ufunuo ndipo anapolijenga kanisa, na malango ya kuzimu hayatalishinda. Hapa akasema ukiniweka mimi Yesu kwenye nafasi, basi ujue nimekupa mamlaka, lolote utakalolifunga duniani na mbinguni limefanywa nini? Utakalolifungulia duniani na mbinguni limefanywa nini? Sikiliza, lazima mweke Yesu kwenye nafasi yake na wewe ukae kwenye nafasi yako ili muweze kucommunicate. Haleluya. Swali, huwa unaombaje? Kila mtu inabidi aombe kutokana na position yake. Usije ukakaa kwenye chumba kimoja anachoomba mchungaji na wewe ukaanza kuomba hapo. Kuna namna ukatamani uombe kama anavyoomba mchungaji. Wachungaji tuna namna yetu tunayoomba, na muumini naye ana namna yake anayoomba. Kila mmoja kwenye nafasi yake kuna namna anavyo. Wewe unaweza ukawa unaomba, lakini mimi kwa nafasi yangu sio kila kitu inabidi nimuombe Baba juu ya lile ulilolileta, bali Baba amenipa mamlaka ya kutamka vitu vitokee kwako. Come on, kuna mtu ananielewa? Mwingine anasemaga, Baba naomba tuombe wote juu ya jambo hili, yaani aje tushikane mikono hivi tuanze kuomba. Sikiliza, ukashikane mikono na muumini mwenzio, mwanze, Baba katika jina la Yesu Kristo ninauliza mume wangu yuko wapi? Kama yuko mkoani aje, Baba apande basi kesho, na mwingine na mimi wangu apande. Ndio mkashikane mikono muombe hivyo. Lakini unapokuja unataka mimi niombe na wewe, huo unasikiliza tamko linalotoka, kwa sababu kinywa changu ni kinywa cha Mungu na anaenda kuyatimiza. Anasema kwa jina la Yesu, kabla ya mwaka huu ukawe umepata mume wako. Ninatoa tamko, ni nafasi ndio inayonipa na mamlaka hayo. Position yangu mimi ni kutamka, kwa sababu mimi ni wakili wa siri. Wakili ni yule anayesimama kumuongelea mtu, kumwambia Mungu huyu anastahili kupokea mume, apokee mume kwa jina la Yesu. Ninatoa nini? Tamko. Ila huwezi kusema tuombe. Unaanza kupata picha ya nafasi, eh?
Kwa hiyo usije ukatamani mchungaji aombe kama mnavyoomba wewe. Wewe ukienda utakavyokuwa unaomba humo na usema wewe baba, baba yangu wewe, wewe ni Mungu yangu yangu wewe, tunakujaga wewe uko na baba. Oh yeah, baba Mungu wangu, baba mama yangu wangu, yeah, uwe Mungu wangu. Sasa ndio uombe hivyo, nafasi yako inabidi uombe hivyo. Wewe kubembeleza baba, ukitoka hapo na yako mengine unaendelea nayo. Ukirudi, baba nisamehe baba yangu wewe, oh nisamehe Mungu wangu, wewe nisamehe baba, nisamehe. Mimi najiuliza. Sons and daughters, unaomba toba saa hizi ndani ya masaa matatu unaomba toba tena. Nikawa nasema hivi, ukiomba toba sasa hivi ni vyema masaa matatu mengine, na ni sahihi kuomba toba. Kikubwa sio kuomba toba tena masaa matatu, ni kumaintain utakatifu ndani ya haya masaa. Kwa sababu ushindi sio kuomba toba, ushindi ni kutengeneza utaka. Kwa hiyo sisemi kwamba mnachokiomba sio sahihi, lakini lazima muombe toba kwa pamoja. Yamkini kuna mmoja amefanya nini, juhudi zake ziwe nini? Kulinda. Sasa yule ambaye mguu nje amekanyaga hapa, ameangalia huko, amefanya hiki, ameenda, akienda kwa Mungu lazima aseme, baba yangu wewe Mungu, wewe unajua, unaweza kunipa baba, wewe nipe tu. Najijua mwenyewe baba, mimi ni mwenye dhambi. Unitakase baba, unioshe baba. Nitakapokuja mimi kwako kuomba, sikiliza, haijalishi ninapokuja kwako nina step kwenye mguu wangu, naingia kwako, siingii kama muumini mwenzio uliyekuwa naye dakika 20 zilizopita, naingia kama kuhani wa Bwana. Nina uwezo wa kusema Mungu, ninaomba msamehe. Nasimama kwenye kiti cha kikuhani kupeleka toba ya mtu wangu, mrehemu Bwana. Na Mungu anasema it's okay, nimemrehemu. Wewe sasa uende kurehemu sasa. Baba yangu, baba yangu, anambia hamna. Wakati unatenda dhambi ulikuwa hujui. Nilituma roho ya Bwana kuambie mara ya kwanza, ukasema naenda. Mara ya pili naenda. Mara ya tatu naenda. Sasa nilikwambia, Mungu akamwambia omba kwanza, omba, funga kwanza, funga. Lakini nikistep nikamwambia Mungu naomba mrehemu. Anambia kwa ajili yako na mrehemu. Kwa sababu gani? Ofisi yangu ni ya kikuhani. Ninapokuja kwako wewe umeenda, baba ninaomba Mungu nisamehe. Ninaomba pia baba unipe, ninaona mwaka huu baba nipate gari japo jamani ya madaradara kweli tunakanyagana tunashika mabomba hivi baba tunatembea mara konda nasema wewe nauli nauli nauli. Utajitetea yote hayo sawa. Lakini nitakapoingia mimi pale nafasi yangu mimi sitaomba hayo unayoomba wewe. Kwa sababu unaomba hivyo kwa nafasi yako. Lakini nafasi yangu mimi nikienda namwambia Mungu, ninakuomba uachilie gari kwa huyu. Naomba Mungu achilia. Mungu atasema it's okay, kwa kinywa chako kama nabii wangu ninaachilia. Nafasi. Ndio hapa tunapopataga wale watu wale ambao akishasoma soma Biblia akajua kuomba anaanza kujiona yeye na mchungaji kama wako sawa hivi. Pole. Nini? Unajijaza upepo. Kwa sababu gani? Huwezi ukailinganisha ofisi ya kichungaji. Ni position katika ulimwengu wa roho. Ukizijua position huwezi pata shida. Hivi mnajua kwamba kuna jamaa mmoja anaitwa Joshua? Simetoka kusoma kitabu cha Joshua pale. Alifanya nini cha ajabu pale? Alisimamisha, ongea wewe, ongea jibu sahihi. Alifanya nini? Jua akafanya nini? Jua likafanya nini? Kwa assignment aliyokuwa nayo Joshua ilitakiwa jua lisimame. Assignment yake, ofisi yake, nafasi yake, alisema jua lisimame. Kuna assignment Mungu amempa, jua lisimame na likafanya nini? Sasa wewe chelewa Kariakoo kurudi, alafu sema baba nasimamisha jua, nasimamisha jua. Utaulizwa unaenda Kariakoo kufanya nini? Saa 6 ndio unaenda Kariakoo, baada ya kwenda saa 1. Kwa kila mtu kwenye nafasi yake ana assignment yake. Na ndio maana unaposoma kitabu cha Isaya anasema na watoto wako watalindwa na Bwana, watafundishwa na Bwana. Kwa sababu gani? Kipindi mimi na assignment ya kukuombea wewe, nitaombea kwako, Bwana atashughulika na wa kwangu. Kuna hapa binti wangu hao. Kuna mmoja alikuwa anasumbuka na mapepo, Ufunuo ukaja akamwambia avae mtendakazi. Wamevaa vile vikoti na mapepo yamefanya nini? Yaani kitendo cha kuvaa tu vile vikoti vya njano vile, tayari katika ulimwengu wa roho ni position, unaanza kula upako wa kitumishi. Ukikaa tu wewe ni mgeni kila siku umekaa ukinyanyuka, bye bye jamani, na wahi time fulani. Utakuwa muumini, utakuwa unatembelea kwenye upako wa kiumini. Ukija tu nyatu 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 umekaa, ukiondoka jamani bye bye. Sawa. Utakula upako wa nafasi ulionayo. Lakini kuna wengine wanaondoka na mimi hapa muda mwingine hadi saa 4. Wanaondoka na mimi hapa. Mtu wa mwisho ndo anaye anaondoka. Unakula upako wa kitumishi na wewe unaangalia. Hata kumshikilia mwenye mapepo hivi ni position katika ulimwengu wa roho. Unangolewa kwenye nafasi ya uumini, unapelekwa kwenye nafasi ya nini? Unaanza kula upako wa utumishi ambao kwenye Biblia inasema kila silaha itakayofanyika juu yako na kila ulimi utakaosimama katika hukumu utahukumiwa kuwa, na hiyo ndio ahadi ni ya watumishi ile. Usije kuwa unajidanganya kwenye maombi kule, unayeagaga unaondoka hapo unaanza kusema kila silaha, kila silaha, kila silaha. Mungu anauliza hivi, huyu anaongelea malaika? Wewe, huyu anaongelea silaha gani? Anaongelea panga ama anaongelea silaha za huko kwetu? Kwani lazima umaintain position yako katika ulimwengu wa roho ili utumie baadhi ya vifungu kwenye maandiko. Maandiko yasome vizuri, hayawahusu kila watu. Usiseme hii Biblia Mungu ni wa kwetu wote, Mungu wetu wote sote. Wewe sikiliza, soma vizuri line and line, read between lines, utaona. Na mwingine amekaa hapo anajua kuimba, anajua kuimba, lakini amekaa zake kimya tu anajisikia. Siwezi kuimba pale. Siwezi kuimba pale. Utapigwa mapepo. Utafunguliwa, ukifunguliwa utaenda kuimba pale. Anajua kuimba lakini hataki. Unaambia jamani, anataka kuimba jiunge na bendi. Kimya. Ila akiwa anaosha vyombo huko ndio unaona anaimba vizuri. Oh, lolo. Kwa unaenda kuosha kwenye kuimbia kwenye vyombo, unaacha kumuimbia Bwana hapo. Hivi unavyoimba ukiwa unaosha vyombo, unadhani kuna nafasi huko pale? Hamna nafasi. Ila ukija kuimbia hapa ni nafasi katika ulimwengu. Come on. No. Nadhani nahitaji semina, amen. Nahitaji semina, muda wetu hautoshi, lakini mambo ni mengi na Bwana ni mwaminifu. Haleluya. Kwa next time tutajua namna ya kuendelea, lakini hili somo la nafasi, Mungu akinipa neema tutaendelea nalo kwa sababu ndio limeshikilia ushindi. Haleluya. Nikupe homework. Nataka mpaka wiki ijayo unapokuja mahali hapa, uwe umejijua wewe upo kwenye nafasi gani. Haleluya. Wewe uko kwenye nafasi na utaona hata namna unavyoomba. Haleluya. Kwa utastop yale maswali ya kusema mchungaji, mbona mimi nimeomba sana afu wewe umetamka mara moja alafu limetokea. Ni issue ya nini? Nafasi. Haleluya.